Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Wewe unaishi Kariakoo, si ndio?
Yeah.
Ni sifa gani ambayo vijana wa Kariakoo wanayo? Sifa kuu ya vijana wa Kariakoo.
Sifa kuu ya Kariakoo, vijana wa kule wengi yani hawapendi kujishughulisha na masuala ya kufanya fanya kazi, yani wengi ni weziwezi wa mifukoni.
Vijana na wewe ukiwemo.
Mimi sipo huko.
Kwa vijana wengi wa Kariakoo hawapendi kujishughulisha, lakini wapigaji sana wizi.
Hawapendi kujishughulisha, yani kujishughulisha ndo hawawezagi vijana wa Kariakoo kusema kweli. Yani kujishughulisha hawawezi.
Una miaka mingapi Kariakoo?
Mimi nimezaliwa Kariakoo toka niko mdogo, nimezaliwa Amana pale.
Okay.
Yeah.
Asilimia kubwa ya ugomvi wa vijana wa Kariakoo unatokana na nini?
Wanawake.
Wanawake.
Yeah.
Kwa nini?
Basi tu mtu anaweza kaenda kutafuta, anaweza kushangaa mtu anaweza kutafuta hela zake, lakini zote zikaishia kwa mwanamke. Yeah, yani wako hivyo.
Okay. Kwa hiyo ina maana vijana wengi wa Kariakoo mnachukuliana sana madem, ndio maana mnakuwa mnagombana.
Yeah. Yaani mtu yuko tayari akatafuta hela akampelekea zote mwanamke. Au unaweza ukamkuta yuko baa. Si unajua zile? Kashatafuta yuko baa, akishalewa tu anatafuta ugomvi.
Akishalewa?
Anatafuta ugomvi.
Okay.
Yeah.
Ni nini ambacho kina dada wa Kariakoo wanacho cha special ambacho ukioni kwa mademo wengine au kwa madada wengine wa area zingine za hapa Dar es Salaam?
Kariakoo kusema kweli dada zetu wanapenda sana shughuli. Kuhusu swala la shughuli ni mtu bora asile.
Yaani magoma yale vijora.
Yeah. Yaani mtu bora asile akaeke wigi, yaani mtu bora asile akanunue kijola. Yeah.
Asilimia kubwa ya vijana wa Kariakoo wavulana wanaoa mabinti wa pale pale Kariakoo au wa nje ya Kariakoo?
Asilimia nyingi watu wa Kariakoo wengi, asilimia nyingi wanakuwa wanaoa nje. Hawaoi pale pale.
Na asilimia kubwa mabinti wa Kariakoo wanaolewa wapi?
Kwa wao sijajua kwa sababu sometime moja dada zetu wengi sana hawajaolewa Kariakoo, wapo tu.
Wapo pale pale manyumbani.
Mimi nawaona wengi sana hawajaolewa dada zangu wa Kariakoo, wako wengi sana.
Okay.
Lakini wao ndo mahodari wa kuchunisha vijola, wao ndo mahodari wa kuvaa mawigi. Yeah.
Okay. Ushawahi kuwa na mshangazi wewe? Hivi ni mshangazi?
Kitonga. Kitonga.
Kitonga manake nini? Simu unanunuliwa, mavazi na
Mavazi nini unavalishwa, unavaa unapendeza, unapelekwa Vunja Bei.
Kweli.
Yeah.
Hivi nini ambacho kilikuwa kinakukera sana kwa mshangazi wako?
Da, shangazi wangu bwana kilikuwa kinanikera sometime moja naweza nikakaa na wanangu akanitolea shit. Bila mimi wewe, yani wewe uvai. Bila mimi wewe uli. Si unajua zile? Yeah.
Hata mbele ya wana tu.
Anaanza kutolea shit tu. Yeah.
Hivi mshangazi wako alikuwa na gari au alikuwa tu
Alikuwa na gari, alikuwa ana RAV4 ile.
na mpaka sasa hivi unaye?
Na mpaka sasa hivi naye.
Hivi utaachana naye kweli?
Siwezi kuachana naye. Kitonga tena? Akiachaje?
Kwa hiyo vipi? Hatuna mpango wa kuoa au?
Kuoa tutaoa inshallah. Yeah, bado bado bwana.
Na vipi unahisi kwamba inaweza ikatokea ndoa na mshangazi au ndo utatafuta bebe mwingine wa
Pale ndoa hamna pale. Pale ndoa hamna.
Hamna.
Hamna ndoa.
Kweli.
Uongo utakuwa uongo, hamna ndoa.
Okay. Vipi familia inamjua?
Familia imjui.
Na huwezi kutaka mama mjue. Kwa sababu age yake na ya mama inaendana au vipi?
Hakuna kitu. Yani yeye mwenyewe age yeye imeenda.
Age imeenda.
Age imeenda sana.
Du. Hivi ni vyema kuwa na mshangazi mwenye mwili mwembamba mwembamba au mnene ndo anafit sana?
Bora mwembamba.
Mwembamba.
Yeah.
Kwa sababu mishangazi mwembamba huwaga wana sifa gani?
Mwembamba yani hata ukitembea naye mtu aweze akakuwazia kwamba yule ni mshangazi.
Lakini minene?
Yeah. Mtu anaweza akasema yule ni mshangazi.
Cool.
Yeah.
Wewe kwako mwembamba mnene?
Mimi wangu ni modo hivi.
Ni modo modo.
Modo fulani.
Lakini hela anayo.
Hela anazo.
Hivi hela anatoa wapi?
Yule ana maduka yake anajishughulisha Kongo pale. Ana duka la vijola, mawigi, nini perfume anauza.
Wewe mtelezo.
Mimi naseleleka tu.
Unasereka au sio?
Mimi naserereka, tutafanya.
Kwa hiyo unawashaurije vijana wenzako?
Mimi nawashauri vijana zangu bwana, tufanye kazi, tusipende miseleleko.
Wao wasiwe.
Tusipende miseleleko. Tujishughulishe, tufanye kazi.
Kweli. Basi kaka, mimi nakushukuru.
Asante sana.
Nina maswali matatu kwako. Swali langu la kwanza, nataka unitofautishie video ya Komasava na video Hakuna Matata. Hilo ni swali la kwanza. Swali langu la pili, nataka uniambie kati ya Komasava na Fallen Angel Alikiba ni ngoma gani kali? Tunaanza na swali la kwanza. Video ya Komasava na video ya Hakuna Matata, unahisi zina tofauti gani kubwa?
Tofauti yake kubwa hasa kama Komasava, Komasava mimi naona iko juu sana. Imetisha. Kwa sababu kila kona, kila chochoro ukipita Komasava.
Ina maana ukali utofauti wa video ni kutokana na mapokezi, si ndio?
Ndio, hata uquality wake uko juu kidogo Komasava.
Kwa video ikipata mapokezi makubwa ndio video kali.
Ya, imepokelewa sana Komasava, naisikiliza hata mimi. Ukiingia hata TikTok, ukiingia kokote, ni kila unapoingia, iwe Insta iwe wapi, yani Komasava naona iko juu sana. Ndio.
Kati ya Fallen Angel na Komasava ni ngoma gani kali?
Komasava imetulia.
Komasava imetulia.
Komasava imetulia. Imetulia.
Imetulia kivipi?
Yaani imetulia kwamba ni watu ina wapenzi wengi wanaosikiliza Komasava kwa sasa. Yeah.
Kwa hiyo Komasava ni kali zaidi ya Fallen Angel.
Yeah, kwa sababu ina collab zaidi ya wasanii zaidi ya hata watatu wanne ambao ni brand. Yeah.
Wasanii watatu
Ambao ni brand yani.
hivi ule Shleinkosi ni brand sana.
Yule ni brand sana. Yule ni brand sana kwa sababu ndugu zetu kule mbele wanamsikiliza sana. Wanampa sana sikio. Kama sisi tunavyompa sikio huku Diamond. Yeah.
Okay. Unamjua Jason Derulo?
Jason Derulo namsikia, lakini namsikia
Una ngoma yake yoyote unajua a part of hii Komasava, una ngoma yake ambayo unaijua?
hakuna zaidi ya hii tu ya Komasava. Nimesikia hii collab aliyopiga na Diamond Platnumz ndio ambao niloisikia.
Unahisi kati ya Jason Derulo na Chris Brown nani angekuwepo kwenye Komasava ingekuwa ni unyamwezi sana?
Chris Brown.
Chris Brown.
Ndio.
Kwa nini Chris?
Kwa sababu Chris Brown yeye ndio wa kwanza kuicheza ile Komasava.
Yeye ndo wa kwanza.
Yeye ndio wa kwanza kuicheza.
Kigezo cha kuwa wa kwanza kuicheza kimembeba kwamba yeye angefanya remix ingekuwa ni kali zaidi ya Jason Derulo.
Ingetisha. Ingetisha sana.
Unawaambiaje wale ambao wanasema Komasava ni sio ngoma kali?
Waongo. Hawajui ngoma. Yeah. Kwa sababu ina collab na yani ina collab nzuri na ina collab ya watu ambao ni brand. Yeah. Ni watu.
Nini ambacho kimekukera ndani ya ile video?
Katika ile video kilichonikera mimi kwamba sijui hata nisemaje. Lakini mimi naona hakuna chochote kilichonikera mwenda.
Hakuna kilicho.
Hamna tofauti yoyote.
Kuna tofauti gani kati ya mziki wa amapiano na Bongo Flava kwa upande wako?
Piano sasa hivi kidogo naona imepewa kipaumbele kwa sana kwa sababu vijana wengi si hata mimi mwenyewe nasikiliza sana piano. Yeah.
Unasikiza piano?
Piano.
Kwa nini sana piano?
Piano kwa sababu mwenyewe nishai kusafiri kwenda South Africa kule. Hata wa South Africa wanapenda sana piano. Wanazicheza sana, wanazisikiliza sana piano.
Wewe ni Msauzi ni Mbongo?
Mimi ni mbongo.
Kwa nini uzipi kipaumbele ngoma za nyumbani?
Ngoma za nyumbani na nazisikiliza, sio kwamba sizisikilizi, nazisikiliza. Ila ile vibe, napenda vibe.
Sawa.
Yeah.
Kati ya Jay Melody na Marioo nani mkali?
Jay Melody.
Jay Melody.
Yeah.
Kwa nini Jay?
Ananigusa.
Nyimbo zake zinakugusa sana.
Zinanigusa sana.
Kati ya Nandy na Zuchu.
Zuchu.
Kwa nini Zuchu?
Zuchu naye kidogo ana vibe. Yeah.
Ni sawa mtoto wa kiume kuimba CG ya Zuchu? Sio sawa.
So sawa.
Kwa nini?
Kuna nyimbo yake moja naipenda ile Siji Siji.
Kwa hiyo ni wewe unaipenda ile ngoma.
Ile ngoma ile naipenda sana katika ngoma zake zote top 10, ile ndo naipenda. Yeah.
Unaweza kuimba kidogo?
Yeah, ile
Siendi ile anaimba.
ile umetuma, anasemaje pale?
Nauli.
Nauli yako umetuma,
Nakula.
nauli yako unakula, na siji ile siji siji. Sema yule mjomba ndo sijamuelewa sasa.
Mjomba nani?
Mjomba Tosi.
Ah, Tosi ndo hujamuelewa.
Tosi ndo sijamuelewa lakini pale
Mbona watu asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba Tosi ndo kainogesha ile ngoma.
sawa, lakini si unajua Kizulu ndugu zetu. Unajua Kizulu unaelewa, lakini mimi Kizulu kidogo akijakaa.
Kwa hiyo tuseme hata Slay Kosi hujamuelewa kwenye Komasava kwa sababu yule dada na yeye kaimba Kizulu mle ndani.
Ya, yule nimemuelewa.
Kwa nini umemuelewa wakati naye pia kaimba Kizulu hajaimba Kiswahili?
Ndio hapo sasa. Lakini mimi yule nimemuelewa. Hata ukiweka mimi naimba kama anavyoimba yeye.
Okay. Nini ambacho kinakuvutia sana kwa Diamond?
Kwa Diamond kwamba Diamond bwana ni kipenzi cha watu, hata mimi mwenyewe namkubali. Ya, na nishai kumsupport. Yani ni kwamba ana mambo mengi yani.
Okay.
Ukimkubali naye anakukubali.
Sawa sawa.
Ya.